Wananzengo bwana ni waoga sana kwenye swala la kupima VVU. Imagine mtu anaandika anasema kwamba hivi ni wimbo gani unafaa mtu asikilize wakati wa kusubiri majibu ya vipimo vya VVU. Imagine mtu anafikia hatua ya kujiuliza swali kama hili. Wewe utasikiliza wimbo gani Mwananzengo? Mwanangu AMOSOUL kutoka THT.
Wakati unasubiri majibu kwa dokta, labda Usiniache Mokozi.
Wimbo wa nani?
Huo wimbo wa dini huo.
Kwa nini umechagua wimbo huu?
Usiniache, yani Mungu akupiganie kwa kile ambacho ujue kwenda kupima ni kutaka kujua afya yako. Nipite Mokozi ni kumwomba Mungu akusaidie usiingie kwenye matatizo hayo ya ukimwi yenyewe.
Mara ya mwisho kupima VVU ilikuwa ni lini? Utaratibu wako ni kila baada ya muda gani unacheki afya?
Kupima mpaka kwa kuna sababu ya msingi sana. Labda mara ya mwisho mimi nimewahi kupima nilivyokuwa na nimempa ujauzito mama watoto wangu au mama mtoto wangu tuseme.
Mwaka gani?
Haya, muda kidogo umepita. Kiukweli mimi naamini kupima ni ile hali ya wewe kutokujiamini, labda umefanya tukio baya. Kwa mimi matukio mabaya sina. Sichangii nyembe na watu, sijui nakuwa makini nikienda saluni, hiyo ngono nakuwa salama, najua nafanyaje mwenyewe. Nashukuru Mungu kwa hilo. Hatujiamini afya zetu kwa sababu tunapita mazingira tofauti tofauti kwa namna nyingi nyingi. Unakwenda kupima mwenyewe, lakini wakati unasubiri majibu unatokwa jasho. Na unaweza ukajuta pia kwa nini umepima.
Lakini siku ambayo wife amekuja kukuapproach kwamba mkapime VVU, kulikuwa na ugumu kiasi gani kukushawishi?
Kiukweli ilikuwa ni wakati mgumu sana. Kwanza aliniambia bwana, mimi nimeenda kupima mimba lakini ameniambia nahitajika kwenda na mtu ambaye amenipatia ujauzito. Kwa hiyo nikawaza inakuwa, nikamwambia bwana, akamwambia mimi nimesafiri. Nikajifanya niko busy na mambo yangu ya kazi nini. Akaenda tena akaniambia bwana, wanadai huduma hawatonipatia. Kwa hiyo suluhisho ni wewe. Da, iliniuma sana. Niliwaza kwamba kesho ndio kwenda kupima ukimwi. Kiukweli ilinipa wakati mgumu. Unajua kuna ile hali una hulali usiku, yani upate usingizi kwa sababu kuna tukio ambalo hautamani kulifanya afu linakuja, afu ni lazima ulifanye. Tulikwenda kwanza, tusemeshane, maana ilikuwa tayari tumeweka tofauti mimi na yeye, kwa sababu mimi sitaki, yeye anataka.
Da, sio poa.
Hilo la kupima, umeona, na ni heri tu, lakini hofu na mambo mengi tofauti tofauti. Tulipofika akakaribishwa, akapokelewa, ndo huyu ndo huyu. Basi tulikuwa tumeingia chumba cha dokta. Kabla ya kunifanyia chochote akaniambia bwana, tunakuhitaji kwa sababu tunahitaji kujua maendeleo ya mtoto tumboni yatakwenda vipi. Umeona? Kwa hiyo akanipa mambo yenye mantiki sana, nikamwambia haina shida, we can do anything. Kwa hiyo alichokifanya ni kwamba akaanza kumchukua damu mama watoto, afu ya pili akaja akanichukua mimi, tukakaa tunasubiri majibu sasa.
Wakati wa kusubiri majibu ilikuwaje?
Hamna kuangaliana hiyo, yani kila mmoja moyoni nawaza nasema da, hapa ikitokea labda ndo ninao, ina kwamba mwanamke simpati tena. Nashukuru Mungu tulikaa tukasubiria, kimtazama mwenzangu jasho linamtoka. Hata mimi mwenyewe nikiangalia hata mikono tu, unajua ile ukishika mikono inatoka jasho.
Ndio nyimbo ikawa inakujia hivi.
Hofu. So poa hiyo, usinipite Mokozi. Hatari hiyo. Kama Zali ndo dokta akatuambia bwana, damu zenu hazijachafuka. Wana lugha zao fulani huwa wanazitumia.
Mwananzengo, pia natamani nipate jibu lako, eti ni wimbo gani ambao unafaa mtu asikilize wakati wa kusubiri majibu ya vipimo vya virusi vya ukimwi? Ni cheki kwenye ukurasa wangu wa Instagram @prafpaparaz.